Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimepuuza kujiuzulu kwa aliyekuwa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mbunge wa Rombo Joseph Selasini, kikisema hakutaathiri shughuli zake katika bunge hilo. Selasini alianza kukaimu wadhifa wa mnadhimu wa upinzani bungeni baada ya Tundu Lissu aliyekuwa akiushikilia wadhifa huo kujeruhiwa vibaya kwa risasi na kupelekwa nje ya nchi kwa matibabu. Katika barua yake ya kujiuzulu amelalamikia kushindwa kwa chama chake kumtambulisha kwa sekretariati ya bunge kwa muda wote wa miaka miwili aliyokaimu. Wadadisi wa siasa nchini Tanzania wameichukulia hali hiyo kama ishara kwamba mambo sio shwari ndani ya Chadema. Mwenzangu Daniel Gakuba amezungumza na Peter Msigwa, huyu ni mbunge na pia kiongozi mwandamizi ndani ya chama hicho, na kwanza amemuuliza kwa nini bwana Selasini hakutambulishwa rasmi.
Pata matatizo. Mheshimiwa Selasini alikuwa amepewa hiyo nafasi kwa muda, kwa sababu tulikuwa tunategemea Tundu Lissu angepata nafuu, akishapata nafuu na kupona arudi nyumbani aendelee na kazi. Kwa hiyo nafasi bado ilikuwa ni ya Tundu Lissu, alikuwa amekaa kwa muda, haikuwa kwamba ameshapewa moja kwa moja. Kusema hajatambulishwa muda wote huu ambao miaka miwili amekuwa akitumika katika nafasi hiyo, muda wote amekuwa akimwakilisha mwenyekiti katika shughuli mbalimbali, na wakati mwingine kama yeye hayupo, mimi nimekuwa nikimwakilisha nafasi hiyo, hasa kwenye shughuli za masuala ya uongozi wa bunge. Sasa hata sisi wenzake tunashangaa alikuwa anataka utambulisho gani, kwa sababu bunge lilikuwa linatambua na aliheshimiwa kama akitoa malalamiko yote kupitia kambi ya upinzani, kiti kilimsikiliza. Kwa hiyo hii ya kutaka atambuliwe rasmi tunashindwa kuelewa, kwa sababu bunge lilikuwa linamtambua.
Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba kila wakati alipokuwa anataka kufanya shughuli zake, katibu wa bunge alikuwa anamwambia kwamba hana barua ya kumtambulisha. Kwa hiyo ni kama kwamba kauli zake zilikuwa hazina uzito.
Hatujawahi kusikia malalamiko kwenye party caucus kwamba amewahi kutuambia kwamba anapata ugumu katika utendaji wake wa kazi, kwa sababu katika vikao vyote vya kumwakilisha kiongozi wa kambi rasmi bungeni, pamoja na kwamba na mimi nimewahi kuhudhuria vingine, lakini vingi amehudhuria yeye. Lakini kama aliwahi kuwa na malalamiko hayo kwamba katibu wa bunge amewahi kumsumbua, hatujawahi kuyazungumzia matatizo hayo kwenye party caucus.
Hali hii ya kwamba amejiuzulu na moja kwa moja akaelekeza lawama kwa kiongozi wa upinzani Bwana Mbowe, unadhani ina maana gani sasa?
Mimi niseme kwamba katika sisi ndio ni chama cha demokrasia na maendeleo, tuna practice democracy. Kuteuliwa sio lazima ukubali, na ukishateuliwa ukikubali sio lazima utumikie muda wote ambao umepewa kutumikia. Nadhani ametumia uamuzi wake wa kidemokrasia kuamua kuirudisha hiyo nafasi na kibaya zaidi kwamba ilikuwa imebaki muda mfupi sana tunaenda kuvunja bunge na tunaenda kumaliza. Kwa hiyo watu kujiuzulu ni mambo ya kawaida katika politics. Kwa hiyo yeye ameona kwamba muda wa kujiuzulu ni sawa kwake, tunamtakia kila la heri, lakini kwetu sisi kama Chadema we don't see as a big deal kwamba tuanze kumdiscuss, hata kwenye vikao hatumdiscuss kabisa.
Lakini hamtaathirika kwa njia yote, kwa sababu mnadhimu ni mtu ambaye anafuatilia nidhamu ya wabunge wa upinzani katika bunge na pengine anaratibu kama kuna kitu fulani cha kupigia kura, yeye ndo anaratibu kama watu wanapiga kwa sauti moja. Ukweli kwamba amejiuzulu hakutaathiri shughuli kama hizo.
Wabunge wako wengi sana, anaweza akateuliwa yoyote kati yetu, tuko wengi pale, wengine wana uzoefu sana pale bungeni, yaani hakuna athari nzuri tutakazopata kwa sababu kuna wabunge wengi wanaweza akafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ukipewa dhamana haimaanishi kwamba wewe ndio unafaa kuliko wewe wengine wote, hapana. Hatutapata athari yoyote, chama kinaendelea vizuri, tunaendelea na mikakati mizuri. Tuna mambo makubwa ya msingi zaidi ya kufanya kuliko haya ya kuanza kuzungumzia mambo ya mnadhimu.
Naam, Peter Msigwa huyo mbunge na pia kiongozi mwandamizi kutoka Chadema kama alivyozungumza na mwenzangu.